Umeweka nini? Kwa sababu ukuacha shamba, ukuacha nini? Na ndio penye tumaini lote. Nisipokwenda shamba nitakuwa mgeni wa nani? Haleluya. Mimi nisipokwenda shamba nitakuwaje? Na kweli ni ngumu, ukifikiria ni ngumu. Ndio swali aliyogongwa Petro mpaka akachanganyikiwa. Petro akaambiwa ni heri ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuurithi ufalme wa Mungu. Na kila ufahamu, kila nafsi, kila akili inatamani kuwa tajiri. Inatamani kuwa nini? Tajiri. Yaani mpaka watu wanaanza kuigiza kwa watu fulani fulani ambaye mabosi wa hapa Dumila. Kimasai walikuwa wana hadithi moja, watoto wanakula hadithi fulani. Yaani ile kitendawili. Tega nikutege, nakupa Mwanza, nakupa wapi? Nakupa nani? Sasa sisi Kimasai wanasema hivi, nakupa ng'ombe nakupa mji fulani kwa Kimasai tajiri mwenye ng'ombe wengi. Nakupa, anakataa, sitaki huyo. Nataka fulani. Haleluya. Ndivyo ilivyo na watoto nao wakina. Nakupa Morogoro, nataka Dar es Salaam. Nataka Arusha. Nataka Mwanza. Nataka Mbeya. Miji mikubwa mikubwa. Kila nafsi, kila akili inaweza kuwa tajiri. Lakini nataka mimi nikuchenjie kidogo kwamba wasa kuanzia leo, wasa kuingia mbinguni na Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Wasa kuingia mbinguni na nani? Yesu. Hebu tuende kitabu cha Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Kinachotusumbua ni kitu kidogo sana. Sisi lazima tu pass back. Yaani lazima tupasue anga. Lazima tupasue ile anga. Lazima anga tufanye nini? Tuipasue. Wewe Mkristo kweli kweli, Mkristo kweli kweli, mwenye matumaini kamili, mwenye amani kamili, mwenye kumtafuta uso wa Yesu, lazima upasue anga. Huwezi kubaki maskini. No.
Mathayo 6 Na tatu.
6:33.
Bali utafuteni kwanza.